Na Rais William Ruto ametangaza mafanikio ya serikali yake katika kipindi cha miaka 2 iliyopita chini ya mfumo wa kukuza uchumi kuanzia mashinani, yani bottom up. Ruto ambaye aliorodhesha mafanikio hayo alipotimua baraza zima la mawaziri, alitaja juhudi za kuzuia kutolipwa kwa madeni, kufufua uchumi, kupunguza bei ya vyakula, kuhakikisha udhabiti wa shilingi ya Kenya na kupunguza gharama ya maisha. Nancy Okware na taslifu kamili kuhusu mafanikio ya serikali huku baraza la mawaziri likifunganya virago.
I, Moses Kiarie Kuria.
Huku muda wa kuhudumu kwa baraza la mawaziri lililoapishwa mnamo tarehe 22 mwezi wa Oktoba mwaka 2022 ukikatizwa, Rais William Ruto alielezea mafanikio ya serikali yake. Mojawapo ya mafanikio hayo ni uwekezaji katika uzalishaji chakula ambao ulishuhudia kuanzishwa kwa mpango wa kusambaza mbolea ya ruzuku, kupunguzwa kwa gharama ya pembejeo za kilimo, kushuka kwa gharama ya maisha na pia kushuka kwa bei ya mafuta. Rais pia alielezea jinsi serikali yake imejizatiti kuimarisha uchumi.
We have stabilized the economy by preventing what was an imminent debt default. We have stabilized fuel prices, lowered inflation to an all-record low of 4.6%, and we have stabilized the foreign exchange regime.
Rais aliangazia uwekezaji katika mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Our affordable housing program has now more than 100,000 housing units under construction. The first cohort I will be launching in a couple of months to new homeowners. And we have 160,000 young people across Kenya that are employed under this program.
Pia aliangazia mageuzi katika sekta ya elimu yaliyojumuisha uzinduzi wa mfumo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu ambao unazingatia zaidi wanafunzi kutoka familia maskini.
We have also improved the student-teacher ratio in both our primary and secondary schools by hiring an additional 56,000 teachers and also hiring an additional 2,000 tutors for our TVET institutions.
Katika orodha hiyo ya ufanisi, kumekuwa na uwekezaji katika sekta ya dijitali chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali. Uwekezaji huu ulishuhudia utoaji wa huduma 17,000 za serikali kidijitali, huku vituo 274 vya kidijitali vikianzishwa katika taasisi za elimu ya juu humu nchini. Na ili kuwafikia utoaji huduma za afya kwa wote, wahudumu 107,000 wa afya ya jamii waliajiriwa kutoa huduma za matibabu ya kimsingi katika jamii.
And the process of registration for our Social Health Insurance Fund is ongoing, on its way to launch on the new date of 1st of October 2024 that will make it possible for every Kenyan to have a health insurance and for those suffering from critical illnesses to have access to the Critical Illness Fund.
Aidha, uzinduzi wa hazina ya Hustler ulishuhudia wakopaji milioni 22 wakijisajili huku milioni 2 wakinufaika kila siku.
And we have 7 million Kenyans who had been denied access to financial services by credit reference bureaus. They are now off the blacklisting roll.
Nancy Okware, Darubini.